Ngeithi ciakwa harĩa ũranyamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri wa channel ya Mwĩgitio Waku. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tabarĩra ya mwanya tondũ ũmũthĩ ngũkorwo ngĩkũrehera testimonials cia arĩa managũra mĩgũnda kambuni-inĩ ya Dreamland Merchants. Na rĩrĩa nguga managũra mĩgũnda, nĩ mĩgũnda yendetio mwaka-inĩ wa 2019, na ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩ ũmwe wa arĩa makorirwo makĩgũra mũgũnda mwaka ũcio. Koguo nĩ ingĩenda tũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩguo akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendio nĩ Dreamland Merchants nĩ mĩgũnda legit kana ĩhana atĩa. Koguo rĩ, mĩgũnda ĩrĩa ngoragwo ngĩkũrehera video-inĩ ciakwa ti atĩ nĩ rĩera kana kĩ, ũyũ nĩ ũmwe wa mĩgũnda ĩyo. Koguo rĩ, ĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũrĩa wakĩgũrire mũgũnda ũyũ, twaranĩrie nake na agĩtwĩre harĩa akinyĩtie kwa ihinda rĩrĩ. Uko salama?
Kabisa kabisa.
Ehe.
Aha.
Naona huku vile mmerembesha.
Ni kujaribu.
Ehe.
We are grateful to God we are able to be here.
Karibu sana.
Karibu home.
Yes. Na kwanza tutakuwa tunazungumza Kiswahili, sisi tunazungumzanga Kikuyu, sijui unasikianga Kikuyu?
Kidogo tu. Anasema neke.
Niki.
Neke.
Ehe.
Only that.
Karibu sana Mwĩgitio Waku. Na ningetaka kwanza umsalimie mtazamaji wetu, tujue tunazungumza na nani siku ya leo na sababu kuu yetu kuja kukutembelea siku ya leo.
Asante. Okay. Asante.
Msalimie.
Kwa majina naitwa David Moses. Mi ni mkaaji wa Kikuyu. So hapa ndio nyumbani, but nimezaliwa Kisumu County.
Ehe.
Na nimepata mahali hapa.
Wow.
Kikuyu Mugumoini. Yes, inaitwa Karai. Yeah.
Na umesema kwamba wewe ni mkaaji wa hapa. Umekuwa mkaaji hapa kutoka mwaka gani?
Kutoka nilimaliza kujenga mwaka wa 2002. 2002 Januari nimekuwa hapa. So mwaka, I think mwaka moja na miezi mbili.
Ehe.
Yes.
Na najua safari kutoka Kisumu useme ati nimetembea nimepita hiyo miji yote nikakuja nikasimama Kikuyu kwanza. Ulijuaje kuhusu Dreamland Merchants?
Nilikuwa naishi Kikuyu, Kidfarmaco. Hapo ndio nimeishi kutoka Novemba, mwezi wa 11 mwaka wa 2007. So ile harakati like kila mtu anataka kuwe mahali anaitwa kwake, sio mahali mtu amekujengea.
Ni kweli, ni kweli. Ehe.
So hiyo harakati ya kutafuta hapa na pale ndio nikapata rafiki amejenga huku juu, akanipatia kuna mtu jamaa mzuri ama kampuni nzuri wanauza shamba na ni watu halali. So hivyo ndiko napata jamaa anaitwa Githinji na Regina.
Ehe.
Ni watu wazuri sana. So tukapata Githinji, tumeingia kwa gari tunakuja kuangalia, tukaona ingine huko Muslim na tukakuja hapa.
Sana sana.
Sasa mimi na madam ndio tulipenda.
Mkapenda hapa.
Tukapenda hapa.
Na huo wakati wa ilikuwa 2019, si ndio?
2019, yes.
Yeah, ulibuy how much?
2019 tulibuy milioni 1.3. Na kwa hakika hii barabara unaona hii ya lami kutoka Mugumoini, kutoka Kikuyu kuja Mugumoini Kamangu haikuwa na lami. Na hakika mimi sikuwa na nia sana. Madam alisema tununue tu tuweke, hata kama because nilikuwa ninashangaa hapa tutajenga aje, tutakaaje.
Ehe.
Hakukuwa na manyumba hapa. Hii ilikuwa msitu, hii ilikuwa msitu, miti tupu. So madam ndiye aliinsist, kuja tu tuende tuone. Tukaona shamba ilikuwa mzuri, tukasema wacha tununue tu tuweke. Hatukuwa na idea tutajenga hivi vile tulijenga haraka haraka kwa barabara. Nakumbuka kuna siku nilikuja kuangalia hii shamba. Nilipotea. Nilipotea. Nimetoka Kikuyu, nimekuja, nimedrive, nimeingia wapi? Nilirudi, madam, unajua nini? Ile shamba mimi nimeshindwa kupata.
Ehe.
So it was too bushy, barabara zilikuwa mzuri na kulikuwa kumenyesha, so nilishindwa.
Ehe.
That's how bad it was.
Lakini sasa hata venye tumekuja saa hii, unakuja tu straight, hata ukiwa mbali mtu anaona nyumba venye iko saa hii.
Hata barabara ni mzuri. Kumenyesha, kuko hivi, you can go and come.
Wow.
Yeah.
Na growth ya hii place iko aje?
Eventually the place has grown. The way you came in, this is the first house, this is the next plot, it's another plot, somebody is there doing something else, this is the plot. Hapa ndio unaona kuna mwenyewe, hii shamba imenunuliwa na Mwalimu wa Alliance.
Aha.
The other side kuna mashamba zimenunuliwa zote. And one of them is my cousin who is starting to build in a few months to come. Yes.
Kwa hivyo nikileta kaduka na hapa mtakuwa customers wangu.
Actually, any investor who is serious, afungue duka hapa.
Ehe.
Because most of these lands have already been bought. What we only, you know, somebody buys, then takes time to start construction. So by mid this month, mid this year, there'll be, I think, 3 people are already coming to build.
True.
They already bought, they're only waiting to start building. My cousin is one of them.
Wow.
This teacher is starting, I think, in 2 months' time, he'll be starting his construction.
Wow.
So by next year, if a serious investor, this is the place to be.
Utatoka na hapo utanipata na hapo.
Karibu, weka supermarket, weka mahali pa kakinywaji, you can have something you want to, you don't know where to watch the ball, you have to go all the way to Kikuyu, Kamangu.
Mnakuja hapo na mnakula nyama.
Yes, yes, yes. Is any investor, this is the place to be.
Wow.
Yeah.
Na hii place ukasema maybe ni kuiuza saa hii. Unaweza uza how much?
Kuuza how much? Just December last year, my neighbor here sold his piece. He bought at 1.3, he sold at 3 million.
What?
3 million. The other one where my cousin bought, he bought last year, I think June, he bought at 2.5. So as we speak now, if you don't have 3.5, 3.2, you can't.
Huwezi pata na ulipata na 1.3.
1.3. So it appreciates very fast. That I say any young man who has money somewhere, even if you're not building, put it into the land. I work in a bank. I won't tell somebody to go to the bank to keep the money, because if you bring it to us in the bank, we'll use it to generate more money. But if you put your money into the land, just tell me if this guy who bought at 1.3, if he had put that 1.3 into a bank for whichever interest rate, do you think you'll be able to get 3 million at the moment or by last year? Answer is no.
Ni kweli.
Answer is no. So the guy got more than, just do your arithmetic, with an interest rate of 8%, how much would have he gotten?
Wow.
So it is really appreciating, and people want to settle.
Ni kweli.
Yeah, Kenya thinks Kenya have changed. From Kisumu we come to Kikuyu. I want to see Kikuyus come into Kisumu.
Ni kweli.
The only shida is our politicians are spoiling for us everything. But we marry Kikuyus, we are okay.
Mambo itakuwa sawa.
But when it comes to politics, but we are good. It is our country and we love our country.
Ni kweli.
Yes.
Kwa hivyo tutarajia haya mandhari yatazidi kuongezeka.
I think if you come for the interview, the next 3 months will be much better. And this area will automatically have changed.
Ni kweli.
Yeah, that's what I believe.
Tumeshukuru sana Mr. David, na Kabla nimalize ningetaka utuambie labda usalama katika hii area ikoaje?
Karibu sana. Security wise, I think is the best place.
Wow.
You had people constructing that you bring your materials, others disappear. When I started my foundation, the contractor I had gave me quotation for quotation ya chuma, hii chuma ya BRT D6. He gave me quotation for the entire house, for the
From foundation.
Ground floor, first floor, and the second floor. So all those were inside here. I didn't have the fence. None of my stuff was stolen.
Wow.
I've been here for now, this is my second year. I've never had somebody complaining of security. When my cousin bought the other side, he fenced. He used to call me, "Are my pole still there?" Because he had an experience in somewhere in Ruiru, Ruai. So it is safe. Why are you asking about your fence?
Wow.
It is intact. Security-wise, it is intact.
Kila kitu iko sawa.
Nobody has ever knocked at my gate. I've been here, I don't know. We just put alarm for the sake of it, but we are good. Yes.
Na Mr. David, uliponunua hili shamba, the processing, wakati ambao ulinunua hadi kupata title yako ilikuwa vipi?
Okay. Once we had the engagement with the Dreamland, the directors, the process of paying, we first did the search. We got that the land is really valid with the independent lawyer. We got the land is valid. We started the process. After paying, we paid for the title deed. I think a week after finishing paying, we got our title deed.
Wow.
And after having our title deed, a week later, we did the search, and the search had our name. So even right now, when I go to do the search, I'm sure. Okay, when my cousin was doing search for his, he did the map for the entire area. And still, I'm still the original owner of this place.
Wow.
And I'm happy. So once you've done your process, you've done your payment, you have your title.
Ni kweli kabisa.
What I can just comment a bit about ningesema kuhusu directors wa Dreamland, they are genuine people. They are very genuine. They open is a husband and a wife, And they're exposed.
And a wife.
They have a shop in Kikuyu. You can go and ask. So there are people who are godly. They are friendly. Just to tell somebody I believe they are good. You know, land, you pay the deposit, then you pay the next one within 3 months. I didn't have. They worked with me. I paid within 9 months.
Wow.
That's how good these guys are. I work with them. They worked with me. Like we were almost giving up. You're not having fun. Talk to the mister, talk to Mrs. Eventually, we paid within 9 months instead of 6 months. So they are good people who can be trusted. And not only being trusted, they want to see people develop, especially the young people. So I'm all the way from Kisumu, and they encourage me. You're able to, how much do you have? So they encourage me, and here I am.
Ni kweli.
So I owe this courtesy of the directors of Dreamland. And I'm grateful for them.
Thank you very much. Na mwisho tungetaka labda anayetutazama ungemwambia katika uwekezaji wa Dreamland Merchants atarajie yapi ambayo ulishuhudia kwako wewe?
Ile nilishuhudia kutokana na hawa wawekezaji, walinisaidia kama mtu binafsi.
Course ningekuja na ile akili yangu singeweza. Na kutoka hapo wananiambia uko na wale vijana wanataka kuwekeza, wanataka kununua mali, wanataka kuona mali watakuwa. Nimekwambia kwa kweli nimepata wawili, na hii nimepatia mteja mmoja amenunua pale, kazini yangu amenunua pale. So naweza ambia any yule mtu anatafuta mahali pa kuishi na unatafuta yule mwekezaji atasimama na wewe, tafadhali enda Dreamland. Na utapoteza.
Ni kweli kabisa.
Hautapoteza, and that's what I can confirm and 100% sure. I have my neighbor here, I can confirm that. My neighbor, the first one, the second and the third. We are all happy na tunafurahia ile kazi umetufanyia.
Ni kweli kabisa. Thank you very much, Mr. David, tumeshukuru.
Asante sana.
Tunatoka huku bila ni lunch.
Funge gari mwingie, chakula iko. Mmebarikiwa kidogo, mtakosa maji ya kunywa.
Ni kweli.
Na kingine ningesema tena, vile tumekuja hapa maji iko, hatujaipoteza maji. Vile tumekuja stima iko, hakuna wakati tumekaa kuna stima.
Hata tunaona, yeah.
And it is two phases able to serve the area and we okay. Infrastructure iko sawa.
Thank you very much.
Asante.
Tumeshukuru sana.
Mbarikiwe sana. Na mkuwe na siku njema. Na mkuje tena na tena.
Lazima turudi hapa.
Haya. Thank you and God bless you.
Amen, amen. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri nĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ oro rĩngĩ. Ngĩhoka nĩ weiguĩra oro ũndũ ũmwe wakorwo ũkĩyonera atĩ Dreamland Merchants nĩ makoretwo makĩendia mĩgũnda legit. Tũtikoretwo tũgĩkwĩrĩra na hatirĩ ũndũ video iria tũkoretwo tũgĩkũrehera maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩkwĩra atĩ nĩ mama. Koguo rĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩigithia na kambuni ya Dreamland Merchants. Kwa ihinda rĩrĩ twĩna project ĩrĩa latest ĩgwĩtwo Alpha One harĩa handũ hegwĩtwo Ngũirũbi, na project ici nĩ cia 50 by 100, tũraciendia na thogora wa 750, 750,000. Icio nĩcio twakorwo tũkĩigithia nacio broti-inĩ icio. Koguo rĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria na director witũ Mr. Githinji nĩguo agũtarĩrie makĩria ciĩgiĩ project ici na makĩria ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩrĩha project ici. Koguo nĩ ngatho mũno. Niĩ njĩtagwo Wanjũgũ wa Wachira, ngĩa na wĩroreri mwega.